Bwana asifiwe. Leo tutaenda kuangalia andiko hili ambalo tumelisoma hapa, lakini tunachokwenda kuangalia ni mamlaka ya neno la Mungu. Kwa nini tunasema maandiko yote, yani Biblia ni neno la Mungu? Kwa hiyo hapa tuna katika misingi yetu ya imani, msingi wa kwanza hapa tunaoamini ni kwamba maandiko yote yamevuviwa. Sema yamevuviwa. Tukisema yamevuviwa tuna maana kuvuviwa ni tukio la kimungu lililosababisha au lililowezesha maneno ya Mungu kuandikwa. Kwa hiyo tunasema Biblia. Hebu wangapi wameshika Biblia hapo jamani? Naomba unyoshe. Nyosha Biblia yako. Nyosha Biblia. Bwana asifiwe. Nyosha, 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 nyosha. Ah. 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 Amen. Kwa Biblia, tunaposema Biblia tuna maana tuna ikijumuisha Agano la Kale na Agano Jipya, ni ufunuo wa kimungu ambaye tunaona maandiko haya, yule mwandishi wa kwanza, yaani mwandishi wa mwanzo aliongozwa na Roho na Mungu akajidhihirisha sasa kwa mwanadamu kupitia neno hili. Kwa hiyo tunasema neno la Mungu, hii Biblia ni ufunuo wa Mungu kwetu. Unajua tusingeweza kumfahamu Mungu kama asingejifunua na kujidhihirisha kwetu. Asingeweza kujulikana kupitia tu njia za asili au njia za kawaida. Kwa hiyo leo tunamjua Mungu kwa sababu amejifunua kupitia nini jamani? Biblia. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Roho Mtakatifu, tunaona Mungu anatumia Roho Mtakatifu Roho Mtakatifu anatumia mwandishi huyu wa kibinadamu kuandika kile ambacho ndicho kilichoko kwenye Biblia. Kwa hiyo maneno au Biblia sio mawazo ya mwanadamu. Ndio maana pale tunaambiwa kila andiko, sawa eh? Tutaangalia huo mstari, naona unasisitiza pale kwamba yani kila andiko, unasisitiza kila andiko, ikimaanisha kila neno. Bwana asifiwe. Kwa kila inamaanisha kila sehemu ya Biblia imevuviwa. Sasa haimaanishi kwamba kila eneo limeandikwa Mungu, Mungu, Mungu. Ah. Kuna maeneo pia yameandikwa Shetani, si ndivyo? Eh. Kuna maeneo yameandikwa Shetani, lakini hapa kuna maeneo mengine yameandikwa ili kutupa tahadhari, kutuonya. Kwa hiyo haya maeneo mengine yanatupa tahadhari au yanatuonya tusifanye yaliyofanyika, au tuwe makini na tuache kufuata uovu, lakini tufuate maelekezo ya kimungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona Mungu akihusika katika kila hatua ya maandiko ya Biblia. Kwa hiyo katika maandiko haya, kwenye maeneo haya mengine, tunaona pia kupitia maandiko tumejua kuwa shetani alimuasi Mungu. Na tunajua kwamba shetani ni baba wa, semeni, shetani ni baba wa Uongo. Na tumejua kupitia Biblia kwamba uasi huu umegharimu dunia. Bwana atusaidie sana. Maana kupitia Biblia tunajua kitu gani kilitokea, dhambi iliingiaje. Kwa hiyo Biblia yote, sema Biblia yote ni neno la Mungu. Maana unajua kuna wakati watu wanaweza kachagua sehemu fulani alafu wakaacha sehemu fulani. Biblia ni neno la Mungu. Kwa hiyo Mungu aliruhusu au kupitia Mungu, amini, kupitia Biblia tunapata ufunuo wa Mungu. Kwa hiyo tunaonywa, tunakemewa, tunatiwa moyo, tunaelekezwa kupitia neno lake. Bwana asifiwe sana. Kwa wanadamu, kama wanadamu walitumiwa, lakini ambaye alikuwa yani waliandika yale Mungu aliyoyavuvia, yale Mungu aliyoyataka, aliyoweka vinywani mwao. Na ndio maana tunaona neno hili mara zote utakuta anasema Bwana asema, si ndio? Katika Agano la Kale Bwana asema, Bwana asema, Bwana asema. Kwa hiyo katika ile Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 19 mpaka 21 inafafanua hapa, lakini mstari ule wa 21 inasema, kwa maana unabii ulikuja si kwa mapenzi ya mwanadamu, bali watu walinena wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu aliwaongoza, ndio maana walinena yale mafunuo ya kimungu. Bwana asifiwe sana. Na walipomaliza, unaona Mungu angeweza kusema hili ni neno langu. Kwa nini? Amelivuvia. Kwa nini? Amelivuvia ndani ya watu hawa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nataka kusisitiza kwamba Biblia nzima kuanzia Mwanzo hadi Ufunuo imevuviwa. Sema Biblia nzima. Sema Biblia yote. Kuanzia Mwanzo hadi Ufunuo imevuviwa. Kwa maana hiyo sasa, kwa sababu ni neno la Mungu, hatupaswi kutokutii. Huu ni wajibu wetu sisi kutii na tuwe tayari kujifunza. Unajua mara nyingine, unaona, mara nyingine unaweza kukuta mtu anasema hapana, hivi sivyo, hivi sio. Lazima tuwe na utayari wa kujifunza na kulikubali neno la Mungu. Tusichague baadhi ya maneno. Unajua mara nyingi tunachagua baadhi ya maneno yanayoendana na sisi, yanayokubaliana na kile tunachokitaka. Tukumbuke hatuwezi kumuongoza Mungu, ila sisi tunatakiwa tufuate maelekezo yake. Bwana asifiwe. Kwa Biblia ni neno takatifu la Mungu. Ukishasema Biblia ina maana umejumlisha Agano la Kale na Agano Jipya. Na katika ile Agano la Kale limejumlisha vitabu vya Torati. Nikisema vitabu vya Torati ni vile vitabu vitano vya Musa, si ndio? Hivyo vitabu viliandikwa na Musa. Kwa hiyo kuna Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati. Hii ni rahisi. Vitabu vya Mwanzo vile vitano viliandikwa na nani jamani? Na Musa. Lakini pia kuna vitabu vya historia, kuna ambavyo tunavipata katika Biblia, kuna mashairi, kuna pia manabii. Vitabu vyote, yani Biblia yote imevuviwa. Sema tena, Biblia yote ni neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Amina. Kwa hiyo hakuna sehemu usije ukanyofoa sehemu ukasema hii ilikuwa ya zamani.
Ila sasa tunafuata hii. Biblia ni neno la Mungu, na sisi tunaamini Agano la Kale, Agano Jipya, Biblia yote kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo imevuviwa. Bwana asifiwe sana. Katika vitabu vile vya Torati, maana kuna wengine wanasema hapana, hii Torati sio, lakini Torati ni historia ya Israeli. Inaonyesha jinsi taifa hili la Israeli. Jamani, sisi tunapoabudu tunasema Mungu wa Israeli, au ndio? Yeah. Yako mambo ya kujifunza. Sasa tunaona katika Torati, naona inaelezea historia ya Israeli, jinsi ambavyo walipaswa kumwabudu Mungu, jinsi ambavyo walipaswa kuishi kama mashahidi wake. Bwana asifiwe sana. Lakini kwa nini vitabu hivi? Kwa nini Biblia kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo ni muhimu? Hauwezi ukatenganisha tukasema kwamba hapana, Agano la Kale ili lilikuwa la zamani. Bwana tusaidie jamani. Tunaona hata kabla hawa wana wa Israeli kuingia Kanaani, Mungu alimwambia Yoshua kitabu hiki cha Torati, kwenye ile Yoshua 1 mstari wa 8 anasema kitabu hiki cha Torati kisifanyeje? Kisiondoke kinywani mwako. Ehe, ukifanyeje? Anaambiwa atafakari usiku na mchana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hii inatukumbusha kwamba neno hili ni endelevu. Bwana asifiwe. Lakini pia tunamwona Yesu baada ya kufufuka kwake. Yesu baada ya kufufuka anazungumzia juu ya Torati. Anazungumzia juu ya Torati kwenye ile Luka 24 mstari wa 44 tunaona Yesu baada ya kufufuka anazungumzia juu ya Torati. Anawaambia wanafunzi wake, hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote yaliyoandikwa katika Torati ya Musa na katika Zaburi. Kwa hiyo tunaona hatuwezi kutenganisha kwamba hili ndilo, yani tunapokuwa na hiyo Biblia tukasema hili ni neno la Mungu, hili sio. Bwana tusaidie jamani. Kwa hiyo Torati inawasilisha mpango wa Mungu mkamilifu. Kupitia Torati tunaona mpango wa Mungu usiokoma, yani endelevu kwa watu wake. Kwa hiyo kama kuna mwingine anasema mimi jamani sisomaji Agano la Kale. Na ndio maana jamani tunakuwa na mafundisho hapa, mafundisho ya kusaidia jinsi ya kuweza kufafanua, yani kuelewa kiusahihi maneno hayo yaliyoandikwa. Bwana asifiwe sana. Sasa mtu anaweza kujiuliza swali, kwa nini tusome Agano la Kale au kwa nini tusome Torati wakati sisi tu ni waumini wa Agano Jipya? Yako mambo mengi ambayo tunaweza tukayaangalia hapa. Nataka tuweze kuelewa katika maeneo haya. Kwanza, Torati humtambulisha Mungu. Naposema Torati ina maana yani nataka niunganishe Torati na Agano la Kale, Torati au Agano la Kale. Sawa eh? Agano la Kale humtambulisha Mungu kwetu, na Torati hutoa ukweli wa msingi. Yaani Ziko kweli kuu kuhusu Mungu. Kwa tunajua kuhusu Mungu na mwanadamu kupitia Torati, kupitia ambayo tunasema ni Agano la Kale. Bwana asifiwe. Mungu alijitambulisha. Tungejuaje kwamba Mungu aliumba mbingu na nchi? Tungejuaje kwamba Mungu ni muumbaji? Kwa hiyo tunaona sifa za Mungu kupitia nini jamani? Agano la Kale. Kwa Mungu anajitambulisha katika ile Mwanzo 1 mstari, amini Mwanzo 1 na 2, yani sura ya kwanza na ya pili, pale utaona Mungu anavyojitambulisha. Tunaona sifa za Mungu. Mungu anajionyesha kwamba yeye ni mwokozi wa watu wake. Katika ile Kutoka 13 na 14 tunatambua, tukiona mfano ambao Mungu aliwakomboa wana wa Israeli. Ni katika Biblia ambapo Mungu anamfunulia Musa sifa zake kwenye hii Torati. Na hata leo tunakuwa na ujasiri mkubwa wa kujua Mungu ni nani, kwa sababu tayari neno lake limemfunua kwetu. Bwana asifiwe sana. Lakini pia tunaona upendo wa Mungu. Unajua hizi ndio sifa za Mungu. Hatuwezi kumjua Mungu, hatuwezi kumwabudu Mungu, hatuwezi yani kumfahamu Mungu kama tutatenganisha Agano la Kale au Torati. Amen. Bwana asifiwe. Kwa Mungu tunaona anamfunulia Musa sifa zake katika Kutoka ile 34 mstari wa 6 mpaka ule wa 7. Ndio maana tumesema huwezi kumjua Mungu vizuri. Yaani hapa tulipofika na ujasiri huo tulionao wa kusema Mungu ni nani, hatuwezi kumjua hivyo, hatuwezi kuwa na ujasiri hivyo kama tutaweka kando Agano la Kale au kama tutaweka kando hiyo Torati. Kwa sababu unaona Mungu yeye kupitia maandiko haya amejifunua, ndio maana tunamjua yeye ni nani. Lakini pia tukiendelea, maana hapa tumesema Torati humtambulisha Mungu kwetu ni nani. Jamani, wewe unamjua Mungu kama nani? Mungu ni nani? Ehe, alafu sifa zake? Mungu wa upendo. Ehe. Ehe. Mungu mponyaji. Mimi ni Mungu nikuponyaye. Si ndio? Ehe, ni Mungu tena. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa tunamjua Mungu kupitia yeye kujifunua. Kwa hiyo Torati, Agano la Kale linamtambulisha Mungu ni nani? Mwenye uwezo wote, mwenye nguvu zote, asiyelinganishwa na chochote. Kwa hiyo huwezi kutenganisha agano hili la kale na agano jipya ukasema hii ndio Biblia. Bwana tusaidie. Lakini pia tunaona agano hili la kale ilikuwa ni Biblia pekee iliyotumiwa na Yesu wakati wa huduma yake. Biblia pekee. Lakini pia ukiangalia hata kanisa la kwanza, Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe jamani. Na kanisa la kwanza pia lilitumia Agano la Kale kama maandiko pekee yaliyofafanua yani ambayo ndio walioyatazama yakafafanuliwa sasa katika mtazamo huu ambao ni wa waliokuwa wakiishi wa Agano Jipya. Kwa hiyo Agano la Kale linafafanuliwa kwa kutimizwa kwa yale yaliyoongelewa katika Agano la Kale. Maana tangu mwanzo manabii waliongea habari za nani? Za Masihi, atakavyozaliwa, atakavyokufa, atakavyofufuka.
Na sasa tunapata huo ujasiri wa kujua kwamba Yesu ndiye yule aliyetabiriwa. Kwa sababu gani? Tayari Agano la Kale limetuelezea, limetupa mtazamo. Haleluya!